Sasa kilio kingine unayo handkerchief eh?
Ndio.
Cha Mwite hicho, cha Mwite sasa.
Tutatupa tupe cha mwita hapo.
Cha Mwite hicho.
Piga.
Hebu ila kidogo, ila kidogo.
Inama kidogo. Inama kidogo. Shikilia kwa mikono miwili handkerchief. Mikono miwili handkerchief.
Bwana
Usikunjue sana. Usikunjue sana.
kidogo kidogo,
Kidogo.
bwana, tafadhali bwana.
Hicho. Mwita hiyo. Hiyo ndio mwita hiyo.
Mwite huyo.
Chozi la mwita hiyo baba.
Chozi la Mwite hilo bwana.
Chozi la mwita.
Bwana wewe. Bwana wewe.
Hem, tumrudishe nyuma kidogo, tupe cha nani? Cha Janet.
Hebu hiki cha Jacqueline Ngonyani, mbunge wa viti maalum.
Cha nani? Cha Jaki.
Cha Jackie.
Foundation inahusika hapo.
Aha.
Jaki huyo.
Wewe bwana Jacqueline hiyo bwana 2018 hiyo.
Jaki huyo. Jaki. Jaki huyo.
Jackie hiyo bwana akakipiga akakimwaga kwa kidole kidole hivi akakitupa Ukoba ndio iko kilikuwa cha Jackie.
Kakakukungu. Taratibu. Anafuta ukope. Cha Jaki hiyo. Tunakuja chochote sasa, tulia hapo.
Tunaendelea. Tutulie hapo bwana, leo ni siku ya vilio tu.
Leo ni vilio tu.
Leo ni vilio.
Hawajalii.
Nakwambia na bado hawajalia,
Bado hawajalii.
Bado.
watalia sana.
Bado.
Mwaga chumvi maji.
Ngoja niendelee kumwaga vilio baba.
Na bwana.
Sasa Katani Ahmadi Katani, mbunge wa Tandahimba, tukio la Juni 25 mwaka 2018. Yeye alikwenda hivi.
Kichwa chini.
Kichwa chini.
Katani.
Hebu kipige
Na Katani nakikumbuka.
Unamwaga kwenye meza.
hebu elimu kimwage bwana wewe cha Katani bwana wewe Katani wewe bwana wewe.
Hivi kwa mikono miwili, mkono mmoja Katani.
Hebu Katani alianza na mmoja
Alianza na moja Katani.
Baadaye akaunganisha.
baadaye akapiga miwili bwana.
Akapiga double.
Akapiga double.
Katani alipiga hii.
Alianzaje?
Katani huyo.
Kukawa kuna utulivu hapo.
Katani.
Alafu baadaye
Katani
Baadaye hivyo hivyo Katani huyo, Katani huyo.
akapiga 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 Katani.
Wewe bwana wewe Katani.
Katani. Kamaliza.
Ole hivyo hivyo.
Kama hivi yani umeua.
Huyo Katani sasa huyo.
Hiyo Katani style.
Katani style hiyo baba. Ngoja wewe bana wewe.
Katani.
Unaona anajipiga mpaka kifua. Sasa hivi kujipiga kifua ni maumivu yale unayasikia.
Unatu
moyo umebeba mengi, unaupa support.
Moyo yani. Jamani.
Yaani alipotoka.
Check.
Akapiga Katani huyo. Akatuliza moyo kwa hiyo ndio moyo.
Kapiga moyo konde. Hiyo ndio moyo konde hiyo.
Hiyo piga moyo konde hiyo.
Katani.
Katani mtoto kweli Katani.
Mtundu kweli kweli Katani. Kwa hiyo kapiga moyo konde, alafu
Alafu akashusha pumzi.
Akafuta. Akayashusha.
maana unajua alikipigia bungeni, unajua ndani.
Ndio wewe bwana wewe.
Alafu sasa ukishogeuka unaangalia huku na huku au
Akaishusha. Unaishusha kwanza pumzi.
Ndefu kuliko hiyo.
Bwana hiyo ndefu hiyo bwana.
Afu unatulia.
Katani bwana, Katani.
Katani hiyo.
Sisi tunao bado hapa.
Bado tunaendelea bado wewe bwana wewe.
Ndimu vipi una hawajaisha.
Nakwambia bado wewe haujaisha.
Mwingine
Kilio ama tukio jingine, hii ni muda mrefu kidogo lakini vumilia.
hamna shida.
Ipo hiyo, ndio waasisi hao.
Hii waasisi wenyewe
Huyo muasisi wa kilio.
Wabilio. Wameacha zamani watu.
ngoja nikupe hii muda mrefu lakini hiki
Chawa mwasisi.
Muasisi.
vumilia.
Sawa, nipe muasisi.
Tupe.
Kilio hiki ni cha Januari 29, 2009.
Alikitandika nani?
Nani?
Alikitandika mzee wetu Mizengo Kayanga.
Babu, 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 babu.
Babu, babu, babu.
Mwasisi wa vilio umekuja.
Babu alikipiga wima.
Wewe bwana wiki hapo bwana.
Aliinua shingo hivi akashika kichwa.
Babu kwanza, unajua babu yeye alikuwa amesimama wakati anazungumza,
Si ndio alikipiga wima
Alipiga
alipiga wima ndio hivyo
nakwambia.
wima kwanza.
hivyo hivyo hivyo, lazima tusimame.
Maki
Babu yeye alikipiga wima.
Na babu alikuwa anaenga chief. Unaona bwana?
kaifumua yote. Hii baada ya kumaliza kwanza alikipiga kavukavu.
Kweli
Alivyokaa ndo akatoka chief.
Mwanzo babu kama nakumbuka vizuri alikipiga wima.
Ndio.
Alikipiga wima ndio mazima kabisa.
Piga wima.
2009 ndio siku nyingi lakini
Mimi nakumbuka bana, silikuwa hicho na nini?
Alikipiga wima.
Wawe tu.
Ndio.
Wanaambia mzee umeharibu. Kabili aliye kilio sasa. Mna huo albino bila sababu. Alikitoa kikali.
Alikipiga hivi.
Kikali
Albino alikuwa analilia babu.
Bwana wewe.
Bunge kimya.
Bunge kimya, unajua bunge bwana wewe bwana wewe.
Yona mtu
Muasisi mwenyewe huyu bwana, wala tusiume maneno.
Ndio.
Ni Kenneth Kaunda KK.
Kaunda.
KK huyo.
Ndio alilimwaga
Na unajua KK watu wasichokijua, yeye muda wote alikuwa anatembea na kitambaa cheupe.
na leso.
Ndio, akitoki mkononi.
Yeah.
Akitoki mkononi.
Kama kingigi. Nainua mkono
Akitoki hapa.
Akitoki hapa. Sasa kwa mujibu wa hii picha ninavyoiona, Kitambaa alikuwa
Hana.
Kiko kwa chini.
kiko kwa chini, kwa sababu unajua hiki anakipiga kilio hivi. Alafu kakishikilia hivi kwanza. Muasisi wa vilio barani Afrika ni KK Kenneth Kaunda, rais wa zamani wa Zambia.
Ngoja.
Umemaliza.
Alilimwaga chozi huyu bwana
Alikuwa alimwaga saa yote.
Kwambia hivi.
Kenneth Kaunda?
Kenneth.
Dakika 0 tu zinatoka.
Ngoja nikitafute kitambaa hapa.
Mzee Kaunda marehemu.
Alikuwa sio mvivu kulimwaga chozi.
Yeye?
Unaona bwana
Akikumbuka mateso anayopata watu wa South Africa kina Mandela, analimwaga hapo hapo.
Bwana
Akikumbuka mateso ya Angola analimwaga.
No.
Akikumbuka mateso ya watu wake sijui wapi alikuwa analimwaga.
Analimwaga.
Kaunda hataki ujinga. Kaunda.
Na inaelezwa hapa mwaka 91 ndo kilimwagika kilio
Umeona? Chupe.
kupitia chama chake cha UNIP.
Alipigwa.
Alipigwa UNIP.
Akamwaga chozi.
Na ile alipigwa na mzee Chiluba, alipigwa na Chilu.
Chiluba. Chiluba hakuamini Kaunda.
Unajua Chilu aliitikisa Afrika. Unajua mkongwe huyu kung'oa mkongwe sio
Kumng'oa
Hakuamini.
mchezo.
Alikaa chini.
Chilu
Sio kwenye kochi.
chini.
Alipopata matokeo akarudi ile kakaa chini.
kocha kalisahau.
Kochi kalisa.
Wasafi Festival. Wasafi Festival 2023.
Kivumbi leo. Imeenda.